Kinara wa chama cha Azimio One Kenya Raila Odinga ameita mkutano wa ugombeaji wa nyadhifa tofauti katika kaunti ya Nairobi wiki ijayo kwa minajili ya kupoza vidonda vya waliokosa kuteuliwa, lengo kuu likiwa kutafuta mwafaka wa kufanya kazi pamoja. Mwaliko huu ukijiri siku moja tu baada ya gavana wa Nairobi Anne Kananu na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi kuitikia wito wa vinara wa Azimio na kutupilia mbali azma zao za kutafuta ugavana wa Nairobi. Kennedy Mureithi anaarifu.
Chama cha Azimio kinatarajiwa kutafuta mwafaka kati ya wanasiasa wake, haswa baada ya kipindi cha mchujo ambacho kwa mujibu wa baadhi ya wanasiasa chamani uliua taaluma zao kisiasa.
Thank you.
Kinara wa chama hicho ambaye pia ni mgombea urais Raila Odinga anatarajiwa kukutana na wanasiasa wote wa Azimio wa kaunti ya Nairobi wiki ijayo, waliopita na hata walioangushwa mchujoni, kuwataka waliopoteza kushirikiana ili kutoa ushindi Agosti 9. NTV imebaini mkutano huu unachochewa na minong'ono iliyojitokeza baada ya uteuzi wa Polycarp Igathe kama mwaniaji ugavana Nairobi. Kadhalika, wengi wanahisi chama hakikuwahusisha katika mipango ya Nairobi, wakiwalaumu Raila, Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa madai ya kuendeleza ajenda yao kuwateua Igathe na Philip Kaloki.
I know all the other constituent parties of Azimio la Umoja are finalizing, and next week we shall be having meetings of candidates and meetings of aspirants. Ndio sote tujitokeze kuanzia Wednesday and we pronounce the beginning ya kuchapa ground.
Raila Odinga, nduguye wa kisiasa wa Uhuru Kenyatta, na Kalonzo Musyoka wananuia kuunda timu moja ambayo itakuwa na nguzo kadhaa zitakazopiga kampeni katika maeneo tofauti ya Nairobi.
We are pronouncing to the media, we are shedding the view that we are Jubilee, we are ODM, we are KANU, we are all these other NARC Kenya.
Igathe sasa akipata uungwaji mkono kutoka kwa gavana wa Nairobi Anne Kananu na mbunge wa Westlands Tim Wanyonyi ambao walionekana kutaka kuwania kiti hicho cha ugavana kama wagombea huru.
Niko tayari kuwafanyia kazi raia wa Westlands kwa awamu ya tatu na nitasalia katika chama chetu cha ODM.
You are safe under Igathe. And you are safe under Azimio la Umoja.
All the aspirants who are running on their various party, please do not run away. Nairobi is very big. Sote tukuje under the umbrella ya Azimio la Umoja.
Aidha, Gavana Kananu amehusishwa na ubalozi au useneta iwapo juhudi zake za kumpigia debe Igathe zitaonekana na zizae matunda.
What next for me? I'm a businesswoman. I do so much. And I'm also going to lobby. I'm not going to stay outside. I can be his PA. Yeah.
And you can see she fits the bill. And Governor Kananu will be part of Azimio la Umoja.
Hii leo Igathe alikutana na Tim Wanyonyi na kumwahidi kumuunga mkono. Kennedy Mureithi, NTV.